Hii ni huduma ya LGM, huduma ya utukufu wa mwisho. Tupo Igoma Shamaliwa B, huduma inayoongozwa na nabii wa Mungu, Nabii DL Njeni. Hivi karibuni tumeona nabii wa Mungu akiweza kutabiri juu ya mambo mengi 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 ya kitaifa na mambo hayo kutokea. Mfano, tumeona nabii wa Mungu anaweza kutabiri juu ya hali ya kisiasa, akasema ya kwamba anamuona Tundu Lissu akitaka kuwania kiti cha urais, na baada ya siku chache tu tukaweza kuona kweli Tundu Lissu akiweza kuweka wazi nia yake ya kuwania kiti cha urais. Pia aliweza kutabiri juu ya chama cha ACT Wazalendo kinachoongozwa na kiongozi Zitto Kabwe kwamba kitapata nguvu, na tukaona pia inatokea huko Zanzibar, viongozi wengi wengi wameweza kujitokeza kuunga mkono chama cha ACT Wazalendo. Lakini pia hivi karibuni mnamo tarehe 25 nabii wa Mungu aliweza kutabiri juu ya mambo ya hali ya hewa itakayoendelea juu ya taifa la Tanzania na kusema ya kwamba anaona mkoa wa Arusha unaingia katika mafuriko. Na mnamo tarehe 1, ikiwa ni siku 5 tu baada ya unabii kutoka, pia unabii huo ukaweza kutimia. Na mnamo tarehe 1 Januari 2019 nabii wa Mungu aliweza kumuonesha kitu cha ajabu kidogo. Aliweza kuona kiongozi wa Ufufuo na Uzima, yani Josephat Gwajima, Askofu Josephat Gwajima akiweza kushambuliwa, na nabii wa Mungu akaweza kusema ya kwamba atashambuliwa, lakini mashambulizi hayo hayatafanikiwa. Yeye kama nabii, mashambulizi hayo hayatafanikiwa. Na tumeona kuanzia usiku wa jana tumeona video za ngono mbalimbali zimeweza kurushwa katika mitandao ya kijamii zinazomuhusu Askofu Gwajima ili kumchafulia CV yake pamoja na heshima pamoja na kanisa lilonalo na huduma kwa ujumla. Tumeona leo afande wa Dar es Salaam, kanda maalum ya Dar es Salaam, ameweza kumuita na kumuoji na kubaini ya kuwa kwamba Askofu Gwajima hahusiki na hayuko nyuma ya tukio hili, na ameweza kubainisha wazi na kutuweka wazi Watanzania wote ya kwamba ni tukio la hiana na si yeye ambalo ameliweza kulitenda, na kuthibitisha ya kwamba watu hao waliofanya hili tukio watatafutwa popote pale walipo na kukamatwa na kuingia katika vyombo vya dola na kuwajibishwa, ikiwa ni unabii ambao unatimia pia, ambao Nabii DL Njeni aliweza kusema kwamba atashambuliwa, lakini hayo mashambulizi hayatafanikiwa kama Mungu aishivyo. Twende tuweze kuona nini kilijiri na nini kimeweza kutokea kabla ya unabii na baada ya unabii. Karibuni sana.
Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka utakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Mapambazuko mapya, mapambazuko mapya.
Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine litakalotokea, kutakuwa na vita kubwa kati ya nani anayefungua misukule, kwa sababu kuna mtu mbaya anapanga mbinu ya siri, lakini hata mwezi. Mimi nimesema kwa neno la Bwana, hata mwezi. Sema amen. Sema haleluya. Ninasema vizuri.
Ya mtu anayeitwa Original Something ambaye alianza kupost picha, image, video zinazoonyesha mambo yasiyofaa juu yangu. Nilianza kuziona mapema sana asubuhi, nikaanza kuzifuatilia, na mara nyingi nina utaratibu wa kutosema mpaka nijue kuna nani nyuma yake, mpaka nijue kuna nani nyuma yake. Kwa hiyo wakati ule lilitokea tatizo linalofanana na hili, nikakaa kidogo kimya bila kusema, kwa sababu huwezi kupigana na usiyemjua. Mimi ni mtu wa research. Kwa hiyo nikiona jambo lazima nifanye research kwanza, nione kwenye hiki kitu kuna nani nyuma yake. Sipigi aliye mbele, napiga aliye nyuma. Na hasa ndicho kilichonileta leo ni Ujaribu kurudisha adabu fulani fulani ambayo, kwa sababu naona kama tunataka kuzoeana tena. Tulipeana heshima wakati fulani fulani, naona kama tunataka kuzoeana tena. Lakini kimsingi hiyo anaitwa Origin Instagram ndiyo ilianza kurusha hivyo vitu, alafu baadaye nafikiri watu wengine wakaanza kurusha na kwenye WhatsApp na sehemu mbalimbali, ambazo kimsingi, hebu nikuelezee ukweli, kuonwa na watu wa umri fulani, ni watu wa rika fulani tu, wa umri fulani tu wanaweza wakaona picha za aina fulani. Lakini hii imerushwa, imepelekwa kwenye WhatsApp, image ambazo zinaonwa na watu wenye marika tofauti tofauti. Na huyu anayefanya hivyo nia yake ni mbaya, kwa sababu anajua mimi nina mke, anajua mimi nina watoto wazima wenye miaka 20 na ambao wanaweza kuona hizo image anazoziportray kama image za baba yake, za baba yao. Anajua mimi nina zaidi ya makanisa 400 hapa nchini, anajua nina zaidi ya makanisa 400 nje ya nchi. Anajua tu wiki 3 zilizopita nilikuwa Marekani, nimezunguka state zote Marekani kuambia watu habari za Yesu. Kwa hiyo lengo la mtu huyu haliwezi kuwa lengo zuri, ni lengo la character assassination. Ni lengo si tu la ni chafua, lakini ni lengo la ushetani. Na jambo hili nasema kama Mungu aishivyo halitafanikiwa katika jina la Yesu. Huwa ninaanza kwa maneno machache. Biblia inasema kwamba waovu hukimbia pasipo kufuatiwa na mtu, lakini wenye haki ni majasiri kama simba. Kwa miaka yote mimi mmeniona pakitokea uovu huwa nakemea. Awe ni mfalme, awe ni waziri, awe ni nani, awe ni mbunge, awe ni huyu.
Niweze kutoa taarifa kwa umma juu ya tukio ambalo limetokea na ambalo limekuwa na hisia na mitazamo mbalimbali kuhusiana na picha ambazo zimeonekana kwenye mtandao, zimepostiwa, lakini zikiashiria kwamba kuna mtu anayefanya tendo la ngono. Na katika hilo picha ambazo zinaonekana wanamtaja Askofu Gwajima kwamba yeye ndiye anayeonekana kwenye picha pamoja na mwanamke ambaye amefichwa uso wake. Jeshi la polisi baada ya kupata taarifa hiyo, jana kulikuwa na maneno kwamba pengine angeweza kuitwa ili aweze kufika kushirikiana na jeshi la polisi ili kuliweka hili bayana juu ya hili ambalo sasa linaonekana kwenye mtandao. Lakini jeshi la polisi kanda maalum baada ya kupata hili, kazi yetu sisi ni kufanya uchunguzi. Uchunguzi wa picha zenyewe, kwa sababu yapo maswali mengi ambayo yanaachwa na picha zile na ambayo siwezi kuyazungumzia sasa. Ninachoweza kusema ni kwamba Gwajima katika hili si mtuhumiwa. Gwajima katika hili Baba Askofu ni mwathirika wa tukio, ameathirika na tukio hili ambalo katika hali ya kawaida mtu yoyote asingetegemea kwamba hilo lifanyike, kwa heshima alionayo kwenye jamii, kwa kazi anayofanya ya uinjilisti. Hatukutegemea hili lifanyike. Hili linaweza likafanywa na mtu yoyote kwa nia na madhumuni ya kumshambulia, lakini kumharibia heshima yake mbele ya waumini, lakini mbele ya jamii ya Watanzania. Na ninachokisema ni kwamba kuanzia jana yenyewe tumeanza uchunguzi. Baba Askofu atulie, na watu wote ambao wanajaribu kushabikia kwa namna moja au nyingine wanaweza wakawa na sababu za kufanya hivyo, lakini waliachie jeshi la polisi ili tuweze kufanya kazi yetu. Na kwa bahati nzuri hili sasa limeshaanza kufanyiwa kazi kwenye maabara ya makao makuu ya jeshi ambayo yako kwa Afande DCI, mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai. Na kwa sababu hiyo nilitaka tu, kwa sababu limefanyika kwangu mimi pamoja na kwamba linapelelezwa sasa na makao makuu, watu wasiingilie kuwa na majibu, waliache hili lifanyiwe uchunguzi Na uchunguzi huo ndio utatuelekeza kumjua ni nani alilianzisha hili, lakini ni nani alikuwa mtu wa kwanza kuiposti hiyo, alikuwa na malengo gani ya kufanya hivyo. Ni matokeo ya uchunguzi yataliweka wazi hilo. Niwaombe Watanzania wote wanaoishi Dar es Salaam wawe watulivu, waumini wanaoendelea kusali pamoja na Baba Askofu katika kanisa lake watulie, na Baba Askofu mwenyewe atulie, ili wapishe uchunguzi wa jeshi la polisi. Yeyote atakayebainika, bila kujali hadhi yake, bila kujali nafasi yake kwenye jamii, atachukuliwa hatua kwa makosa haya ambayo atakuwa amefanya, na ni makosa ambayo yanazungumziwa na kuelekezwa na sheria inayohusu makosa ya mtandao. Niishie hapa kwa kusema tu kwamba utulivu unatakiwa.